Kaka, ni kwanza.
Bro, tulia.
Jamani.
Wewe vipi wewe?
Kitu ambacho ukijui sikia.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ah, tulia kwanza, tulia kwanza. Pale kijiweni wamepiga wana kibao, wana kibao.
Jamani, ngoja kwanza bro. Ngoja.
Tulia. Brother, tulia. Brother.
Jamani.
Kimbie.
Jamani, kwani msizime ama kamera jamani? Ama ndio
Oh, oh, zima kamera.
Weka hapa.
Oh, zima kamera mwanangu.
Tulia, tulia. Mzee, kwa sababu hapa anaweza kaumia mtu hapa. Kamera ile kwa ajili ya kuchukua ushahidi. Weka hapo bibi. Rudi hapa kaa.
Oh, babu zima kamera.
Ila shema yote unataka wewe.
Kaa.
Hapa sinakuja kuzalilishana rafiki
Kwa mwanangu unasema kwamba pale kijiweni wana kibao?
Wana kibao ndo maana mimi nimeunganishwa.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Ni madamu unataka kutuchanganyia mafaili ya kiamu. Na hapo unatuchanganyia mafaili. Sababu wewe jambo tushaanza nalo huko rafiki yangu. Unasema eti jambo liende nyumbani. Kwa sisi tutoke hapa. Ngoja madogo wapo waje tujue tunafanya.
Wewe Hussein.
Shansoma.
Mimi nataka tuweke.
Wewe dogo unazingua. Shemeji yako ameshafika hapa.
Subiria waje.
Tunakusubiri wewe na huyo jamaa wako.
Jambo limeshaanzia huko.
Shemeji yako ameshafika hapa. Mimi nakusubiri wewe na huyo jamaa wako huyo hapa.
Nishafika anasema.
Haya, poa basi. Ngoja waje kukuchukua hapo.
Anapajua.
Au si unapajua uingie tu moja kwa moja.
Mimi napajua nakuja aje hapo sasa hivi nipo hapa kwenye duka ambapo tumekuaje nimekuacha wewe dukani hapo na
Sawa.
Haya poa.
Ah, madogo wapo wanakuja. Shaona ngoja waje kwa sababu jambo lishaanzia huku tuliishie huku madam.
Hapana Zompa. Mume wangu. Nakuomba tukajadili tu nyumbani.
Wewe si ulisema ulitaka kuja aje aishie huku? Na mimi huku uliko yaanzishia huku ndio tunatakiwa tuyamalizie huku ili tukitoka hapa kila mmoja ajue.
Hamna mume wangu.
Alafu wewe ni mtu wa ajabu sana. Huna hata huruma mke wangu. Huna hata huruma.
Mume wangu nakuomba.
We
tuyamalizie tu nyumbani.
Hamna, wewe si ulitaka kuja huku? Ungejua kuna kumalizia nyumbani ungefungukaga mwenyewe ukweli. Ukweli unaanza kujulikana ndio unaanza kusema ukamalizie nyumbani. Huko nyumbani ukamalize na nani? Tumalize hapa, tukitoka hapa ndo tunajua habari ya nini kinafanyika, wapi kinaendelea.
Zompa. Samahani kakangu, najua nimekusumbua lakini mimi naomba
Afu unajijua kabisa yani wewe mwanamke.
Mume wangu
yani una roho mbaya. Hamna cha kuniomba. Wewe yote yajulikane huku.
Kwa hiyo kwamba Unaamini mkisharudi nyumbani wewe na mume wako mtaelewana? Eh? Mume wako anataka jambo liishie hapa. Nyumbani unataka kulisuluhisha nani? Wewe na mume wako. Kama ulikuwa unaweza kulisolve wenyewe mkiwa wawili wewe na mume wako, kwa nini usingelimaliza kabla hujanitafuta mimi?
Mimi sikujua kama yeye anajua mambo yote hayo.
Wewe ulijua kwamba hatia itakuwa upande huu, si ndio? Kwa sababu ulikuwa unamshambulia huyu ndio ukaona likija mtandaoni ni sawa. Ila kwa sababu na wewe pia ni mlengwa, hautaki.
Tatizo alikuwa Sikiliza Zompa, alikuwa ananihukumu mimi kitu ambacho nilikuwa sikijui kwa wakati huo.
Wewe ulikuwa ukijua wakati huo, ulikuwa hujui nini? Matendo yako ulikuwa, yani matendo utende mwenyewe.
Sasa hivi unajua, ngoja. Sasa hivi unakijua? Sasa hivi unakijua? Maana mpaka dakika hii bado hujatutolea maelezo. Mimi nataka ni ile message ya kuhusiana na swala la mimba, kwamba mimba sio ya mume wako. Umeona?
Unajua ndio maana sitaki kuja huku.
Imetoka wapi na hujazungumza? Tuambie mimba ya mumeo ama mimba sio ya mumeo.
Mume wangu, hebu samahani, nakuomba. Nakuomba tu.
Yani usinipigie mimi magoti, kampigie Mola wako. Rudi hapo ukae, sawa? Rudi ukae, tuwasubiri hao vijana waje, tuje kuzungumza, itajulikana mbivu na mbichi hapa. Nyenyuka ukae.
Sawa, lakini naomba msamaha wako mume wangu, nakuomba tafadhali, nimekosea.
Habari ya msamaha wangu, habari ya sijui kufanya nini, tusubiri hao madogo waje tuje kuwasikiliza. Sawa? Wewe si uliamua aje huku? Uliamua aje kujulikana haya yote huku? Alafu ni yani huna hata huruma wewe.
Kwa nani, dada yangu, kwani unafanya vitu kwa
Wewe.
Nakuomba mume wangu, nakuomba.
makusudi? Kwa nini unafanya vitu kwa makusudi?
Yaani huna hata huruma. Huna hata huruma.
Haikuwa makusudi, haikuwa makusudi yangu.
Yaani kwa nini unafanya vitu kwa makusudi? Maana ni kwamba ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakijua.
Hapana, ngoja nikwambie kakangu, ngoja nikwambie. Mimi mwanzo wakati nimekuita mpaka vile nilikuwa najisikia vibaya nalia.
Sikujua mume wangu aliondoka nyumbani kwa kosa lipi. Lakini sasa
Kwa
mume wangu nakuomba tukamalize nyumbani. Haya mambo ya media.
Nataka nikuulize kitu dadangu. Yaani sababu iliyosababisha yaani mpaka wewe ukamuingiza huyo kijana nyumbani kwako, sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa ni nini?
Kitandani kwangu mimi ninakolala.
Kitandani kwa mume wako
unaleta kijana mwingine.
Hivi kwa nini wanawake nyinyi mnakuwa hamna aibu?
Wanakupa nini hao?
Zompa.
Kwa nini hamna aibu nyinyi? Kitandani kwa mume wako kweli ukalale na mwanaume mwingine?
Nimekosea.
Sababu ni nini?
Ibilisi tu mume wangu nakuomba.
Afu wewe, yani wewe unafanya vitu vingine makusudi. Unajijua kabisa. Unajijua. Ya nini nao vijana?
Usiongee, unaona makamera haya mume wangu.
Uliyataka. Kama ungekuwa uyatake hayo makamera, ungefanya utaratibu wa kulimaliza hili swala, lakini umelileta huku ili kila kitu kiwe wazi. Si ndio?
Ndio maana mimi nilivyojigundua kama nina makosa, ndio nikakwambia tu amalize tu nyumbani kwetu na kuomba mume wangu.
Na hiyo mimba ehe inakuwaje? Tukayamalize au sio? Na hiyo mimba. Haya tufanye sawa, tunayamaliza. Hiyo mimba inakuwaje?
Kwa hiyo huyo anayekuja, huyo kijana anayekuja, ina maana ndo alokuwa anamwambia yeye kuhusiana na masuala ya mimba, si ndio?
Mimba yako.
Ya nani?
Mimba ya nani?
Wewe. Ya nani?
Sasa ulikuwa una sababu gani kumtumia message mtu mwingine kumwambia bana huu ujauzito ni wa kwako?
Mnashauriana mtoe.
Mume wangu, samehe. Samehe na kuomba baba.
Eh?
Haya tufanye nimekusamehe. Na hiyo mimba?
Ah. Umezingua sana dadangu. Umezingua.
Haya si ndio ulikuwa unataka wewe? Kuja kuzalilishana tu kwa sio?
Yaani umezingua.
Sawa.
Mume wangu nisamehe. Sitokuwa tena kama nitabadilika mimi mume wangu nisamehe.
Sasa
Yaani kama kubadilika wewe ungebadilika kwa sababu unajitambua vizuri. Sawa? Yaani ingekuwa ni mtoto mdogo ningesema sawa, lakini unajitambua vizuri. Na ulikuwa unajua nini unatakiwa kufanya, sio kufanya upuuzi.
Samehe baba. Nisamehe.
Unaona sasa? Unaharibia watoto wa watu future. Kesho hawajijui wapo wapi. Uliwaambia ukweli?
Usiongee.
Nisiongee nini ulitaka yaje huku nisiongee nini?
Hapo kwenye yani hapo kwenye huo ukweli na mimi ndo napataka jamani. Maana nyinyi mnaonekana sasa nyinyi mna siri. Sasa ana siri hapa katikati na kazi imefichika nyingi. Kuna ukweli gani hapo mwingine ambao sisi hatujui?
Wewe uliwaambia ukweli?
Usiongee.
Uliwaambia ukweli eti?
Sio nisiongee. Wewe nakuuliza uliwaambia ukweli?
Kuhusu nini brother? Kuhusu nini?
Anajua.
Wewe ongea.
Sasa safari hii atasema mwenyewe ukweli. Haya ndio aliyokuwa anataka.
Mume wangu nakuomba.
Ehe. Atakubadilikia sasa hivi unanijua.
Ah, lo dadangu mkati. Mbona afiki ya madogo jamani?
Zompa.
Sema sema uko dukani pale. Mwanga angalia.
Msoma.
Mwanga angalia.
Acha tu ili tutalimaliza tu.
Mnamaliza na nani?
Mambo yanaonekana yako mengi dada.
Mnamaliza na nani?
Tukaacha jambo hili.
Wewe si ndivyo ulivyotaka.
Mungu.
Wewe
Mama kamera, mimi naye ndo tunajua mimi naye ndo tunajua siri hii. Sasa
siri hii kama ungetaka ili tujue sisi tu siri, sawa?
ndio.
Usingefanya matukio uliyofanya.
Mungu shetani tu, ibilisi.
Haya, una mimba ya mdogo wangu. Mimi nafanyaje?
Mungu nisamehe na kuomba.
Yaani umeona haitoshi kufanya na mambo na watu wengine. Umeamua kurudi hadi kwa mdogo wangu sasa. Yaani umeamua uhakikishe unasambaza, yaani ukutaka kuacha kitu.
Ibilisi tu mume wangu alinipitia. Naomba tumalize mume wangu. Mimi nitabadilika, sitokuwa tena vile kama mwanzo. Naomba nafasi ya mwisho tu moja tu.
Upendo Isha niliokuwa nakupenda. Najitoa kwa kila kitu kwako.
Najua babangu, najua.
Wewe kwa kufikia kuchukua kijana unaingiza chumbani kwako ninapolala. Mimi Isha. Ninapolala. Kwani nilikukosea nini hasa cha ajabu?
Ibilisi. Mume wangu ibilisi tu. Nisamehe na kuomba, nitabadilika mimi, sitokuwa kama yule wa mwanzo. Nakuomba.
Ili tu moja la mwisho nisamee mume wangu.
Unajua kosa linalomfanya mtu kuvunja ndoa? Unalijua?
Najua.
Sasa wewe ndio kosa umeshalifanya. Mimi nafanyaje?
Mume wangu fikiria.
Na tayari umeshafika mbali zaidi na umebeba na ujauzito. Mimi nakusaidiaje? Wewe niambie tu kwamba nakusaidiaje. Labda wewe unipe mwelekeo. Haya ungeyasema yote mapema.
Nakuomba babangu.
Weka hapo, subiri wawalete hapa, tuje tukae hapo tuzungumze. Kwa sababu ndicho nilichokuwa nakitaka. Maana mimi nilikuwa naondoka hivi.
Unanizalilisha lakini.
Na kuzalilisha unajizalilisha. Mimi ndo nilikuja kutafuta hii media huko. Mimi nimekuja kuitafuta hii media huko. Media umekuja kutafuta mwenyewe, ndicho ulichokitaka kitokee. Mimi nakuzalilisha, unajizalilisha.
Mume wangu.
Simama kamera kwa picha. Karibuni mwanangu, karibuni. Karibu mwanangu akakata pale.
Kwa vipi? Mbona sielewi?
Au unasikia? Wewe nani? Ngoja. Huyu mgeni akaya hapa. Mgeni kaa hapa. Kaa hapa mwanangu. Basi. Weka hapa. Kaa tu hapa chini mwanangu. Tunazungumza tu, kaa hapa chini tuzungumze.
Sielewi mbona makamera mzee wangu?
Akaa kwanza mzee, sisi tulikuta sisi tumekaa hapa.
Huyu umenileta wapi huku mzee wangu?
Wewe kaa chini mwanangu.
Umenileta wapi? Mbona na makamera nini?
Kaa chini kwanza basi tunaongea mzee au?
Poa, nilikuwa na michongo yangu kibao mzee wangu, nilikuwa na michongo yangu kibao na niletaje huku?
Kaa chini kwanza tuzungumze basi.
Tunazungumza nini?
Sasa ndio ukae mzee ili ujue tunachokiongea. Kaa chini babu mpaka ukalishwe, hem kaa tuongee hapo. Kaa chini tuzungumze, kaa hapo. Sasa watu tumekaa hapa, kwani unawafahamu hao hawajui? Eh? Wajui?
Ah, siwafahamu. Namfahamu tu hapa mwana.
Hawajui hawa? Hawajui. Ah, brother sikia usimzingue wala nini? Usimzingue wala. Wao hawajui hawa.
Ah, siwafahamu.
Hawafahamu hao, hawajui hawa. Ah, huyu dada umjui?
Wewe umfahamu?
Huyu brother umjui?
Huyu umfahamu? Huyu unamfahamu haumfahamu?
Ah, simfahamu.
Isha. Ni nani wewe? Unamfahamu umfahamu?
Bwana ndo huyo.
Ndo huyo au ni mwingine?
Mtu mwenyewe ndo huyo huyo. Siwezi.
Wewe kunachofanya umfahamu?
Asikia brother.
Kaka, kaka, kaka kuja kwanza. Kaka, kaka,
Ah, brother, kupigana no.
Kaa chini kwanza.
Kupigana no. Kupigana no.
Simfahamu.
So kupigana itakiwi, subiri. Hem ngoja. So, tusipi brother, no, kupigana no. Kupigana no.
Wewe umfahamu?
Hamna kupigana. Subiri. Hem itoe meza mwanangu, itoe meza. Kupigana haitakiwi.
Wewe umfahamu huyo?
Haitakiwi kupigana.
Umfahamu?
Simfahamu.
Hem kaa, njoo njoo sogea hapa tukae hivi. Msogeze hapa kocha akae kwa hapa hivi. Brother tuzungumze, so ashakuja. Tuzungumze, tuzungumze. Oh mwanetu, si tuko hapa watu wazima tuna akili timamu. Shansoma tulikuwa tunakusubiria wewe. Sawa, matatizo asije akawa mengi. Shansoma ulichokifanya kila kitu kinajulikana.
Wewe umfahamu au sio?
Unasema umjui huyu?
Wewe umjui?
Simjui ndio, simjui.
Sikia, no.
Subiri kwanza kaka. Kaa chini.
Oya. Jamani mimi sitaki matatizo. Sawa? Sitaki matatizo brother, hem kaa chini brother. Haina haja hata kupigana naye.
Oa mwanangu umenileta wapi huku?
Kwa hiyo uelewi
Kaa kwanza chini, sikiliza.
Sikiliza, mbona
Mambo yatakuwa mengi, kaa chini sasa. Kaa wewe kaa chini.
Mbona ananizingua huyu?
Sasa wewe kaa chini. Yote yanaisha. Wewe kaa chini.
Nakaaje chini wakati ananivamia huyu?
Oya hem kaa tukukalishe. Tukukalishe au? Kaa chini basi. Bro, tunazungumza. Kaa chini tuongee, kaa chini hapo. Funguka mwanetu, hii mambo yasiwe mengi, sawa? Wewe si unajuana na huyo? Wewe unajuana naye vipi? Hebu ngoja tumuulize. Sister, si ndio huyu? Si ndio huyu uliyekutwa naye ndani, si ndio huyu?
Isha swakuuliza.
Ndio huyu.
Alafu wewe huyo umfahamu vipi sasa?
Mbona unasema umjui huyu?
Eh?
Hem, sikia mwanangu, wewe ulichokifanya kila kitu kishajulikana, sawa? Hem tuelekeze basi. Madam.
Si ndo huyu au mtu tuseme tumekosea mtu. Ndo yeye mwenyewe au sio yeye? Atuambie.
Isha si wanakuuliza ni yeye au sio yeye?
Ndio.
Ndo mwenyewe. Wewe unasemaje umjui mwanangu? Umjui
wewe? Vipi wewe?
Kaka, ni kwanza.
Bro, tulia. Au eh.
Jamani.
Wewe vipi wewe?
Kitu ambacho ukijui sikia.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ah, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Kwanza hapo umeniita mimi sipajui.
Chini kwanza. Mkalishe chini hapo. Oa.
Oa, mmenileta hapa mimi sipajui. Mmenileta hapa mimi sipajui. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Nisikilize.
Wewe unanijua wewe?
Sikilize. Usijizime data, sawa? Huyo ni picha zako anazo. Alafu umeona huyu? Huyu ndo mume wake. Kama ulikuwa hujui. Huyu ndo mume wake. Wewe umedandia vifua kwa wanawake watu.
Tulia kwanza kaka.
Bro, tulia. Alafu ndapasua maiki. Hem, tulieni basi jamani, eh. Tulieni. Tulieni.
Sasa umesikia mwanangu? Sikiza kwanza, sikiza basi kwanza. Issue iliyopo hapa yaani umeona hapa issue iliyopo hapa ni kusema tu ukweli basi.
Kwa gani alionayo huyu? Ana kazi gani?
Yaani wewe toa tu ushahidi basi.
Kaa hapa chini.
Mambo yanakuwa yameisha ndugu yangu.
Yaani kazi gani alionayo huyu nyumbani kwangu?
Kaa kwanza chizi.
Ulikosa wanaume wa kutembea nao mpaka huyu? Eh?
Kaa kwanza. Kaa kwanza basi, kaa chini.
Sasa umeona huyu? Mwana nani? Bangu pe maiki hapo bwana. Kitu ambacho ulikuwa hujui. Kitu ambacho ulikuwa hujui.
Na wewe.
Wewe umetembea na mke wa mtu, huyu ndo mume wake.
Ndio mwana ndio jopo mliokuwa mnashirikiana.
Umeona? Huyu
Hamna
Ndio jopo mliokuwa mnashirikiana hivi. Kwanza hamna.
Wewe kaa hapo, unakimbilia wapi? Kaa hapo babu.
Ndio jopo ndio mliokuwa mnashirikiana, si ndio?
Sawa, brother.
Na maliza la huyu nahamia kwako.
Maiki yako umetupa wapi? Eh?
Mimi
Umetupa wapi maiki? Mnatupa maiki, maiki msizitupe, tulieni. Tuzungumze tuelewane bro. Sawa? Mimi najua una hasira brother, lakini mwisho wa siku lazima tupate mwafaka. Sawa? Poa. Umeelewa nilichokwambia? Wewe umetembea na mke wa mtu. Huyu hapa na huyu ndo mume wake. Kila kitu anaelewa. Sasa hebu tuelekeze ilikuwaje? Yaani wewe funguka, usifiche kitu chochote. Kwa sababu kila kitu kinajulikana, eh? Vipi? Amwache unaongea wewe au ongee? Hem, tuambie, ongea ilikuwaje?
Bwana huyu mimi niliunganishwa na mwanangu. Si umeelewa? Niliunganishwa na mwanangu. Au usiniguse.
Sasa unamkanyaga nini? Mwache mtu aongee.
Si umeelewa? Niliunganishwa na mwanangu. Huyu mimi nimelala naye sio bure yani, ananilipa huyu. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Si umeelewa?
Isha.
Alafu mimi nilikuwa sijui kama ana mwanaume yani.
Eh.
Yaani mpaka mimi nafika hapa mimi sijui kuwa huyo ndo mume wake.
Yaani umeunganishwa na mwanao hivi, yaani mshikaji wako ndo kuunganishia huyo.
Huyu wana kibao pale kijiweni, wamepiga wana kibao, wana kibao.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.